Karibu mtazamaji wa ITV katika kipindi kizuri cha Art and Lifestyle. Mimi naitwa Neema Kibanda, tutakuwa pamoja kwenye kipindi hiki. Kaa nasi, usituache mtazamaji, niko maeneo ya Jangwani hapa. Kikubwa kilichonileta leo ni misemo, wenyewe wanasema memes, eh? Misemo, maandishi ambayo yanaandikwa kwenye magari haswa malori, lakini pia maneno tunakutana nao kwenye magari kama kwenye bajaji, tunakutana nao pia kwenye bodaboda, pikipiki, lakini zaidi zaidi kwenye maroli ndio yanaandikwa sana, magari makubwa yale yanayobeba mizigo. Nitakwenda kuongea basi na madereva wa maroli haya, pia nitaongea na baadhi ya watu wanaoielewa misemo hii, na wengine wanasema inaelimisha, inafurahisha, inafundisha. Vitu vingi sana vimejificha kwenye haya maneno. Cha msingi na muhimu sana, wewe mtazamaji, kaa nasi usituache hapa hapa ITV, kwa sababu tuna vitu vizuri leo katika kipindi chetu kizuri cha Art and Lifestyle. Mbele yangu niko na dereva ambaye ana gari lake hapa pembeni, Hamisi Athmani, ataenda kutuambia misemo ambao anaijua yeye, msemo ambao kaandika kwenye gari lake na maana yake. Karibu Hamisi, Art and Lifestyle iko na wewe. Tunaangalia misemo kwenye magari, tunaangalia maandishi ya kwenye magari.
Ndio.
Gari yako kwanza wewe imeandikwa nini?
Gari yangu imeandikwa nikumbushe wema wako.
Nikumbushe mtu akizungumza nikumbushe wema wako, wewe inakujia nini akilini?
Ina maana nyingi kwa sababu hii maandishi haya yameandikwa na mmiliki. Yeye ndo ana maana yake kwamba ana kipi anachokumbuka au Mungu amkumbushe, tegemee mwenyewe alikuwa na maana gani. Sasa wewe utakayesoma ndo utajua huyu bwana anamaanisha nini. Alimwambia mtu au maneno haya alimwambia kama Mwenyezi Mungu amkumbushe wema wake. Sasa hatujajua yeye alikuwa na maana gani, kwa sababu asilimia watu wengi wanaandika kwa maana tofauti, aidha kwa mkasa uliomkuta au kwa matendo alitendewa au kwa wema au anamjibu mtu kwa ubaya au anajibu mtu kwa chuki, kutegemea na maandishi haya yako. Hususan magari mengi ya Kitanzania yana maandishi yanayofurahisha, yanayochekesha, yani mengi yako hivyo. Kwa hiyo
Na kwa nini mengine anakuwa kama ana vijembe?
na sasa yale ya vijembe hutegemea, mtu anaweza akafukuzwa kazi hapa akapata gari pale. Kwa hiyo hapa nyinyi mlimuona pengine mbaya kwa tatizo hili, pale akapata, kwa hiyo akawapa kama ujumbe. Mimi mliniona huku wa nini huku. Kwa hiyo ndio hivyo, yani unajua haya ni kwenye magari ni maisha kama maisha mengine nayo. Yana mitihani kama mengine, shida, matatizo. Kwa hiyo tunaishi hivyo. Tunakumbana na mambo yote kutokana ni maisha kama maisha.
Kwa ujumbe tulizokuwa tunazisoma kwenye kanga sasa zimehamia kwenye magari.
Sasa za kuonekanga hususan nyingi zilikuwa za kina mama. Huku ni magari sasa, ni na magari 90% ni wanaume. Sasa yale kwenye kanga wengi ni wanawake. Labda wanafahamiana mafumbo kutokana na mahusiano yao. Humu ni magari, maneno ya humu ni ya magari, hayahusiani na kanga.
Kwa hiyo humu wanaweza kuwa ni ya dereva kwa dereva ama kampuni kwa kampuni.
Utegemea umepitia nini, kampuni hii ilikufanyia hivi, ukaishukuru. Yaani ndio maana nakwambia haya ni maneno kutokana na wamiliki wenyewe, labda wanaandika kwa sababu zao. Na magari mengi asilimia kubwa wamiliki ndio wanaandika. Dereva ni wachache sana wenye mamlaka ya kuandika, labda kubandika stika tu hizi, lakini kuandika maandishi nyuma inakuwa ni mara chache sana.
Ulishawahi kukutana na ujumbe ukakuchekesha sana?
Zipo. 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 Kuna mtu anaandika labda mtu gari yake akaandika sura sio roho, ukiangalia gari yenyewe kweli. Sasa kwa hiyo ni maneno tu ambayo watu wanaandika ambayo yana maana zao wenyewe, sio sisi.
Na kuna ujumbe ambao ulishawahi kuuona kwenye gari ukasikitika?
Zipo kwa sababu mtu anaweza kaandika neno labda linahusiana na maneno ya Mwenyezi Mungu, alafu lile gari likawa haliendani na yale maneno. Kwa sababu jumbe hizi zina jumbe za Mwenyezi Mungu mara nyingi kwenye gari hazipendezi. Kwa sababu unaweza kaandika maneno mazito kwenye gari, alafu aliyakuwa wewe ile gari unaifanyia mambo tofauti na maneno yale. Kwa hiyo unaweza ukahuzunika kwa mtu unayefahamu.
Na hapa Niko na
Leopard Joseph Urasa.
Leopard Joseph Urasa yuko mbele yangu hapa. Karibu kwenye Art and Lifestyle, tunazungumza na gari lako wewe, naona umempamba Bob Marley pale.
Sawa sawa, ndio.
Tuambie. Ehe, kwa nini umemweka Bob Marley na hujaweka mwanamuziki wa Tanzania ama?
Sisi waweka kwa maana wale wengine wao wana nyimbo zao za hizi nyimbo kama Bob Marley, nyimbo zake ni za maadili na alikuwa anapigania uhuru kwa watu ambao ni wanyonge wanaonyanyaswa.
Lakini tukiangalia sasa tukirudi kwenye maandishi na urembo kwenye magari yetu. Maandishi yapi ambayo ukiyaona huwa yanakusikitisha sana na yapi yanakufurahisha?
Ambayo anayosikitisha ni yale maneno maandishi ambayo yanahusu wanadamu, badala ya kuweka neno ambalo linamhusu Mwenyezi Mungu ambaye ndo anayetuongoza na kutulinda sisi. Watu wanamtukuza watu ambao hawana msingi wala hawana uhai kwa maisha yao.
Tumeona magari yana majina ya maandishi tofauti tofauti, na hapa tumeona sina urithi kwa baba zaidi ya.
Zaidi ya mkongojo.
Kwa nini? Yaani unafikiria kwa nini hana urithi kwa baba zaidi ya mkongojo?
Yaani ile ndio maana nimekukwambia kwamba yeye kwa babake inawezekana babake hana kitu. Kaamua bora aandike maandishi yale kwa sababu baba hana kitu, urithi ule atarithi nini? Hana cha kurithi. Yeye zaidi ya nini? Ya mkongojo ule ambaye atakuja kukuta kwa babake, labda baba bwana ndo dakika za mwisho baba anaondoka. Ukiangalia katika familia yenu yote hamna kitu. Wewe unachokiangalia pale nyumbani kwenu zaidi ya mkongojo umeona pale. Unabidi urithi huo huo mkongojo tu. Mali hamna, sawa, labda kuna mashamba na nini, sawa, mashamba yenyewe ndio hivyo, baba mmezaliwa wengi. Mimi kama mimi, ujue dadangu, nikwambie ukweli. Mimi kwetu katika familia yetu tuko watoto 16. Mama watatu. Upande wetu sisi tuko watoto 8, tuna dada mmoja. Sasa hao wengine wako 7, kuna dada yetu mwingine mmoja. Unategemea baba atakuwa na mashamba mangapi ya kurithisha watoto? Kitu ambacho kitakuwa kigumu sana. Kwa hiyo ndio maana mimi siku zote huwaga nasema kwenye maisha yangu mimi kama mimi naelezea mimi kama mimi. Kwenye urithi wa labda upande wa baba, mimi sitegemei. Na ndio maana unaona nimesimama mimi kama mimi, nimesimama kama moja hapa nilipo. Sitegemei kuangalia kaka wala na ndugu zangu ambao wao wenyewe wana matraki yao, wanaenda huko, wanasafiri kwenda Zambia, wanaenda Kongo, wanaenda wapi. Na mimi mwenyewe mmoja wapo nilikuwa nasafiri, ila kutokana na shughuli ambazo nilikuwa naenda huko, nikaona si vema. Ngoja mimi nifanyeje? Nikae hapa maeneo haya, yani nifanyeje? Nitafute riziki ndogo ndogo. Na ndio maana unaona mpaka umri hapa niko hapa. Mimi niko hapa hapa. Kweli nimeanza muda mrefu mimi kusafiri. Yaani nikaona si vema.
Na basi na gari lako ulikuwa umeliandika nini?
Gari langu mimi sikuweka bango la aina yote.
Na kingine kinachokufurahisha kwenye maneno ya magari haya ni nini?
Changamoto na mimi na nikiwa naangalia nakwamba huyu kumbe kaandika hivi, injili iendelee mbele. Kwamba kwa mtazamo wangu mimi kwamba na mimi nafanyeje, najifunza kwamba hii injili ifanyeje iendelee kwenda mbele. Na hapo juu kaandika nini? Kumcha Mungu ni chanzo cha nini? Kwa hiyo sisi kumcha kwetu sisi Mungu ndio mafanikio yetu sisi. Na sisi tunavyotafuta riziki zetu sio kwa ujanja wetu sisi, ila bali kwa nini? Kwa uwezo wake yeye mwenyewe Mungu. Bila yeye nadhani hata wote hapa hizi mali zote hizi ambazo unaziona hapa, sidhani kama kwa ujanja wake yeye mwenyewe hakuna mwenye ujanja wake wa kuja kutafuta mali kama hizi zaidi yake yeye ambaye yuko juu mbinguni.
Sasa kwa mfano huyu baba yake akiona yule ameandika kwenye gari sina urithi wowote kwa babangu zaidi ya mkongojo, hivi mzee hawezi kujisikia vibaya?
Kwa maana hata gari ile halilali nyumbani kwao kwa baba yake, lile gari linalala kwenye kampuni. Lingekuwa linakaa nyumbani kwao pale asingeandika. Akajua kwamba mwanangu kweli una urithi na kati gari yenyewe nimekupa unaendesha. Unataka nini sasa? Ndio hicho kwanza. Kitu kingine nikwambie kitu dadangu, kuna changamoto kwenye mali za familia. Na ndio maana mimi mali za familia huaga sipendi sana kujishirikisha. Ukileta kwanza utata kwanza humo kwenye mali za familia unaweza ukatangulizwa. Kaondoka mapema. Hata kama mali ipo nyumbani pale, usitolee sana macho. Wewe angalia hata nyumba za urithi nyingi sana hapa mjini. Yule ambaye kelele, ambaye tuuze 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 tuuze, ambia unataka tuuze, subiri. Wanakutanguliza. Kwa hiyo mali hizi, mali kama mali, huaga usipende, bora ukae wewe kama wewe, usimame wewe kama wewe. Tafuta za kwako mwenyewe. Una uwezo wa kufanya kitu chochote mbele yako kuliko kutegemea cha ndugu au cha familia. Siku Kitakuja kuleta shida. Kwa hiyo changamoto zetu hizi ambazo ziko kwenye magari hivi. Kwa hiyo na sisi hata angalau labda nilikuwa sifikiri kitu fulani hivi kwamba bana kumbe ukiandika hivi ina maana hii. Kwa hiyo tayari na mimi nifanyaje? Nishajifunza.
Kwa hiyo ni kwamba sasa maoni yako unahisi kwamba watu waendelee kuandika ama wasiandike?
Waandike kwa sababu ni unajua wanaleta ujumbe, yani wanatuletea ujumbe fulani. Kwa hiyo tukiona kuna kitu fulani kiko hivi, kumbe hichi kitu walikuwa wanalenga hivi na hivi. Kwa hiyo tayari na mimi kwenye upeo wa ubongo wangu nishajifunza kwamba huu kumbe kaandika hivi ana maana yake. Maana yake hii na mimi kwa haraka haraka na mimi niki nani kwenye akili yangu nishajua huyu analenga nini.
Wanakusema potelea mbali.
Pote la pote. Ndio maana kuna magari mengine yameandikwa sawa gari langu bovu we babako analo. Bango lile limewekwa nyuma hapo, sawa gari langu bovu we babako analo. Unajikuta wewe mwenyewe tena jibu unapata kwamba kumbe kweli mimi babangu hana, lakini mwenzangu analo bovu. Anatembea nalo barabarani, analo. Sasa hizo ni changamoto zote, ni changamoto za watu binadamu jinsi tulivyo umbwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hizi ni changamoto hizi za kuandika mabango haya. Kwa hiyo mwingine anaweza akamsema mtu tu kwa kutumia bango. Ila wewe sasa kwenye akili yako ukishaangalia kwamba huyu jamaa kanitupia dongo ujue, ila hakutaka kuongea na mimi ana kwa ana. Kaamua kunitupia dongo kupitia nini? Bango. Ukishalisoma huyu kanisema mimi huyu. Ila kwa sababu na yeye kwa sababu hajakusemesha kwa mdomo, ibidi ukauke tu tulie, ambia umenisema hivi. Hamna shida. Na wewe siku unayo umeyakamata ya kwako unaandika na wewe. Unaona? Kwa hiyo ndio changamoto za hapa ambazo ziko kwenye mabango haya.
Hebu tuambie Bwana Koloneli bwana, tunaona pikipiki ina ujumbe mkubwa sana. Ukiutizama kwa maneno unauona mdogo, lakini inaonekana ni ujumbe mkubwa sana. Umemaanisha nini?
Yaani niliandika hivi pikipiki hii kwa sababu mimi waga sipendi mambo mengi yani. Unajua mambo, ukiwa mambo mengi ni kama tapeli.
Unamaanisha nini mambo mengi kusema mambo mengi?
Tapeli unajua wanakuwa na mambo mengi sana. Au vipi? Yaani mimi napendaga vitendo. Sio mambo yanakuwepo yako kibao. Ndio maana yangu, ndio maana nikamwaga niandike mambo yasiwe mengi kwa sababu mimi mwenyewe sipendagi mambo mengi yani. Unajua ukitaka kufanya kitu usikifanye kiwe kirefu. Upitie huku, upitie huku, upitie huku. Yaani pita tu shortcut.
Kwa maana kwamba upendi mlolongo yani.
Mlolongo nini? Sijui upitie kwa huyu, kwa huyu, kwa huyu, na wakati unaweza ukapitia hapa tu ukawa umefika.
Ulishawahi kukutana na mtu mwenye mambo mengi, yani ndio maana ikabidi umweke msemo?
Mambo mengi nishakutana nayo, changamoto kibao.
Kwa mfano,
Kwa mfano yani mtu anakuagiza mkutane sehemu, anakuweka hapo unakaa kama masaa 4 hivi, yani yeye bado hajafika yani. Ndio maana nikamwaga niandike hivyo kwa sababu mtu anakuagiza sehemu afu anakuweka tu. Ina maana anakuwa na mambo mengi yeye. Sasa mimi ndio maana nikasema mimi sipendi mambo mengi yani.
kwa hiyo wewe K yako hapa saizi mambo mengi. Sipendi mambo mengi.
Yani mimi waga sipendi mambo mengi yani.
Jina lako halisi ni nani?
Mimi naitwa Kolineli Aloni Malimali.
Unawaambia nini sasa wengine ambao pikipiki zao hawajaweka maandishi?
Ni kwamba watafute ujumbe unaofaa nao waandike. Ukiona kuna kitu kinakukwaza kinaweza kikaandikika, unaweza ukaandika. Kama mimi hapa sijapata tu flepa, ningepata flepa ningeandika makubwa kabisa. Yani yawe yananing'inia hivi kwenye flepa hivi. Huyu yule pale ameandika vile, siulizi kwani jibu si unalo, kwa sababu huyu hapa hayo magari yalitoka kwa mfululizo sana. Ndio maana akaandika vile. Aliyatengeneza kwa fujo.
Kuja mengi.
Zilitoka 4 kwa wakati mmoja. Kwa hiyo kila lililokuwa linatoka alikuwa anaandika anavyoweza yeye.
Na yote ilikuwa na ujumbe kwa.
Ujumbe tofauti tofauti.
Kwa hiyo kwako wewe, labda kama biashara yako ni ya pikipiki, bodaboda, ujumbe huu hauwakwazi wateja wako?
Metisha.
Ujumbe huu hauwakwazi.
Sababu mteja mwingine anataka umpeleke sehemu, akifika hiyo eneo anaanzisha safari nyingine, lakini sio kwa lengo baya, kwa lengo la kwamba wewe unampeleka na yuko tayari kukulipa. Huoni kama mtu akishasoma huo ujumbe tayari unakuwa umemtoa katika kuendelea kufanya kazi na wewe?
Ndio. Wengi wakiusomaga huu ujumbe huo wanaukubali sana. Wanaukubali sana yani. Kwa sababu mimi huwa sipendi mbambamba yani.
Kweli mabango ni mengi yanayoandikwa, na haya mabango kila mtu anavyolichukulia hilo bango analichukulia yeye jinsi ilivyo kwamba liko vipi na lina ujumbe lile bango kama bango jinsi lilivyo. Kuna hiyo kama moja inaitwa maskini ana bajeti, yani imechorwa jamaa kachorwa kwenye flepa lile la nyuma, kachorwa kavua shati kakaa chini kaegamia chupa ya pombe, alafu akaandika maskini ana bajeti.
Hiyo umeiona mfano jeshi la mtu mmoja hapo inakupa picha gani?
Aha, hiyo kama jeshi la mtu mmoja, yani kwamba jeshi la mtu mmoja siku zote, hiyo ni ujumbe kama yani mwanaume kasimama yeye kama yeye, mwanaume ndio mpambanaji.
Pambanaji.
Hilo ujumbe wangu mimi ninavyojua kwamba huyo ni mwanaume kama mwanaume, kwamba anatakiwa asimame yeye kama yeye, hakuna kurudi nyuma. Ndio hilo flepa mara nyingi watu wanalichukulia kwa design hiyo la mtu mmoja,
Na jeshi la
Yani hana husiana na mtu mwingine.
kwamba lazima asimame mtu huyu mmoja.
Yeye kama yeye.
Lakini sasa ndo maana nakwambia kulikuwa kuna hiyo maskini hana bajeti.
na kwa nini hana budget maskini?
Sasa ndo hapo yani ujue sisi yani watu wengi maskini, ukisha kuzungumzia swala la mtu ambaye kwamba ana kipato cha chini, kwamba hawezi kutimiza yale malengo yake kwa wakati mmoja. Kwa maana hiyo ndo maana naona nilichopata hiki kidogo, acha nile mimi nitulize na mawazo. Ndo ujumbe uliopo pale, ndo maana ikaitwa maskini ana bajeti. Kuna gari ingine iliandikwa baharini hawaogi na kopo, ila nao huo kuna watu wameuchukulia ujumbe wao, wanajua wao kwamba kwa nini ameandika hivyo baharini hawaogi na kopo. Yaani mimi nilivyouelewa kwamba baharini hawaogi na kopo, kwamba maji ya bahari, yani usikimbilie vitu vikubwa wakati wewe uwezo wako ni mdogo, yale ni maji mengi. Yani ule ni usemi ambao mtu anachukulia kwamba using'ang'anie kitu ambacho bado huna uwezo nacho. Kwa mimi nilivyochukulia kwa hiyo baharini hawaogi na kopo. Huyo huyo mtu akaandika gari zake, ana gari kama 4 5, akaandika vibogoyo wape supu, mi watu achie sisi.
Vibogoyo?
Wape supu, mi watu achie sisi.
Wenye meno.
Kwamba alimaanisha ukiwa unaona wewe hiki kitu sikiwezi, inabidi uachane nacho.
Waachie wenyewe.
Kula vitu ambavyo saizi yako vinavyokufaa, lakini wale wenye meno, ndio maana wanasema mwenye kisu kikali ndio anayekula atakayekula nyama, kwa sababu mwenye kisu kikali kuna kitu anachotumia kwamba ana uwezo wa kula hiyo nyama. Ndio maana akaandika vibogoyo wape supu, mi watu achie sisi. Huyo huyo mwenye namba 2 tena akaja akaandika huyo huyo mwenye gari lake lingine akaandika mke mmoja huduma za akili. Kila mtu anachukua mtazamo wake kwamba mke mmoja labda ni mke, lakini yeye ametafsiri. Mimi nilivyoona na watu tulivyotafsiri kwamba alivyoandika kwamba mke mmoja huduma za akili ni kwamba hivi hataki kukaa na gari moja itamtuliza akili, anataka gari ziwe hata 5 10 ziwe zinamsumbua akili yake challenge.
Changamoto hiyo nyingi
Ndio maana akaandika mke mmoja huduma za akili. Lakini wewe ukisoma hivi unaona kama wanawake wamebaguliwa. Hapana, katolea mfano tu kwamba mke mmoja huduma za akili. Na ni kweli hata ukiangalia mwingine atachukulia sawa, mimi naweza nikachukulia kwamba ni mke, lakini mtu mwenye mke mmoja na mtu mwenye wake watano hata utafutaji ni tofauti. Lazima huyu apambane nyumba ile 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 ni tofauti na nani, ila yeye kachukulia kwenye masuala ya magari.
Wewe binafsi haya maneno maandishi huwa yanakufurahisha ama yanakukwaza?
Yaani mimi kiukweli maandishi hayo yapo yanafurahisha, yapo ambayo ila ni mengi yanakuwa yanafundisha, yanaleta ujumbe tu kwamba kama ujumbe mtu unatakiwa uelewe. Kuna magari yanaandikwa usuda sumu, tunaelewa kabisa usimchongee mwenzio. Au kuna magari mengine yameandikwa uchawi wa bosi ni pesa, bosi ukitaka kuenda naye saa ni hesabu yake tu.
hesabu yake tu, hesabu yake
Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinafundisha. Kuna magari mengine yameandikwa iga kazi lakini usiige matumizi. Hiyo ni ujumbe mzuri kwa watu, watu wanatakiwa waelewe kwamba usipambane na starehe kuliko kipato unachokipata.
ulicho nacho
Ndio maana hayo maflepa unavyoyaona yapo yameandikwa ni mengi sana, mengi sana, mengi sana, na ana
yenye ujumbe mbalimbali.
Ujumbe gani ulikutana nao ukakufurahisha sana?
ujumbe. Ujumbe ambao ulionifurahisha, ujumbe ulionifurahisha mimi ni ujumbe mmoja tu waliosema Mwanaume wa kweli akae ukweni.
Bango hilo hapo.
Mwanaume wa kweli hawezi kukaa ukweni, yani akakaa kwa baba mkwe, hawezi kukaa mwanaume wa kweli. Ndio ujumbe ulionifurahisha mimi.
Mtazamaji wa ITV, bila shaka utakuwa umefurahia na umejifunza. Basi na wewe kama ulikuwa hujui misemo umeweza kusikia hapa. Kuna misemo kweli kweli. Anakuambia maji ya baharini hayaogwi na kikopo. Na mimi nilikuwa sijui, ndio nimesikia hapa, lakini mimi ningeweza kufikiri kwamba maji ya baharini kwa sababu unaingia tu pale kuoga na kutoka, huwezi kutumia kopo, lakini anakwambia inamaanisha kitu kingine tofauti kabisa. Pale tena unakutana na kitu kingine kimeandikwa Jah People. Yaani mambo ni mengi kweli kweli kwenye malori hapa, lakini cha msingi na muhimu sana, kila mmoja anakuwa anafurahi, ujumbe unakuwa unatoka, ujumbe unapokelewa na kila mtu anapokea yeye vile anavyouelewa ujumbe. Anasema kwamba kila ujumbe unaotoka hapa ni ujumbe ambao unapokelewa kwa namna ya wewe msomaji unavyouelewa. Kuna mwingine anauelewa hivi na mwingine anauelewa hivi. Anasema pia kuna ujumbe ambao unatoka kama kijembe, kuna ujumbe unaotoka kama kusifia, kuna ujumbe unaotoka kama kwa huzuni, lakini pia kuna ujumbe unaotoka kama kwenye furaha. Vitu ni vingi tumejifunza sana leo hapa kwenye Art and Lifestyle. Na kushukuru sana mtazamaji kwa sababu kutuacha, ulikuwa na sisi hapa Jangwani jijini Dar es Salaam, tumeweza kuongea basi na watu mbalimbali. Na kushukuru pia kwa kufuatilia Super Brand Art and Lifestyle. Nasema asante sana. Naitwa Neema Kibanda, tukutane tena wiki ijayo kwenye kipindi chetu kizuri cha Art and Lifestyle.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.